Zinazofuata inshallah, panapo majaliwa wananchi watajaa uwanjani.
Pengine USM, I mean USMC Alger ndo watu ambao wamesababisha leo hii tuone magap makubwa hapo uwanjani.
Ano, unajua mwanzo wa game moja inapoisha kuna ujio wa game nyingine. Kwa hiyo naweza nikasema tu nikwambie ile game ilishaisha na sasa hivi wananchi tunachoangalia ni hii ligi kuu ya NBC Premier League pamoja na FA. Ndio vitu ambavyo tutaviangalia na kufocus sasa hivi. Tulianza vibaya kombe la klabu bingwa, baadaye tukaja tukamaliza vizuri. Kwa kile kidogo ambacho tulikipata wananchi, huu ni muda wa kushikamana, kuwa pamoja na inshallah panapo majaliwa tupambane kwa ajili ya kombe letu la NBC pamoja na FA. Ili mradi panapo majaliwa mwaka unaofuata, yaani msimu unaofuata tuweze kwenda kule kule ambapo tulikuwa tumeishia, basi twende hatua nyingine za mbele zaidi.
Kuna namna sasa, na kama mashabiki wa Young African jifunze kwa wapinzani wenu Simba, the way ambavyo wana apply mechi za kimataifa
Tujifunze kivipi yani?
ili waoneshe njia ya kuingia robo finali.
Sasa kama semaji lao lenyewe lilishasema kwamba ukishaingia makundi ni sawa na kombe la shirikisho, mimi tutajifunza nini kupitia kwao? Wao ndio natakiwa wajifunze kupitia sisi, kwa sababu sisi tulikuwa kombe la klabu bingwa Afrika, wao walikuwa shirikisho, na yule alikuwa ni mzee nani, sio ni mzee Dalali, alishio kusema ile ni kombe la wanawake. Sasa sisi tujifunze kupitia makombe ya wanawake? Hiyo hapana. Kwa hiyo niseme tu labda kwa wao walikuwa shirikisho, sisi ni klabu bingwa. Kwa hata levels zilikuwa ni tofauti. Kwa hatuwezi kujifunza kupitia wao kwa kipi? Ya.
Kwani kauli zao labda ni sheria?
Naam.
Hizi goli tano zina tafsiri gani?
Naweza niseme tu kwamba ndio maana nimeomba radhi kwa wananchi kwa ushindi huu kiduchu. Hatukustahili kwa sababu gusa achia twende kwao kwa German machine kuanzia goli 8 na kuendelea. Na hivyo ni kwamba hii ni alert tu. Kuna mtu mmoja anaitwa Ikangalombo. Tumeshaomba kule Moi, idara ya mifupa iangalie sana kwa sababu nyonga nyingi zitavunjika yule mwanaume atakapoanza kutumikia Dar es Salaam Young Africans.
Sawa sawa, Maxi Mpia Nzengeli ametoka injury, leo ameingia kwenye kikosi na amefanya makubwa. Unamzungumziaje Maxi Mpia Nzengeli?
Yule ni Mbappe wa Kindu. Unajua hata pale ilivyokuwa anaingizwa moja kwa moja nilisema leo hii ni kwamba hatukuwatakia heri wale Kopko. Unajua wale Kopko leo hii itakiwa wachezwe na wachezaji kama wakina Shehan Rashid, Shehan nani yule? Sio wakina Shehan Ibrahim, umeshanielewa, wale wachezaji wa Yanga ambao wapate nafasi, basi ndio itakiwa leo hii waweze kupata nafasi. Lakini ukishamuingiza mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, vile vile umemwacha Dube mpaka mwishoni akaja akatoka, na vile vile ukaja ukampa nafasi nadhani Abu ya Duke ambaye amefunga magoli mawili, na vile vile ukiangalia kwa Israel Patrick Mwenda, kule ni ile ni compact ambayo moja kwa moja imekuja kwetu sisi, na vile vile nadhani hii ilikuwa ni kama mechi tu ya majaribio au mechi ya mazoezi kuelekea mechi ambazo zinafuata.
Israel Patrick Mwenda kama kazaliwa upya leo na aliwahi kucheza kwa mahasimu wenu Simba. Unamzungumziaje Israel katika mchezo wa leo, lakini pia nafasi yake kwenye timu ya Young Africans?
Unajua siku zote dhahabu kama dhahabu ili iweze kung'aa ni lazima ipitishwe kwenye moto. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameona kule anapoenda ni kwamba ile dhahabu bado haijatiwa kwenye moto. Kwa hiyo kwa sasa hivi amekuja sehemu ambapo dhahabu imewekwa kwenye moto, kwa hiyo moja kwa moja ameanza kung'aa. Na if God wishes kwa Israel Patrick Mwenda na Idi leo ni mchezaji ambaye Dar es Salaam Young Africans ni anapita, yule sio mchezaji wa kucheza Tanzania. Kwa hiyo kisha kuwa ni mchezaji ambaye unacheza Tanzania ni lazima upitie timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni anapita, naamini panapo majaliwa kama sio msimu unaofuata msimu ule kule Israel Patrick Mwenda ataenda kucheza nje ya Tanzania.
Minong'ono imekuwa mingi. Chama Clatous anakosekana kwenye michezo ya ligi, michezo ya klabu bingwa, lakini ndo hata hapa akose nafasi kwenye michezo kama ya FA.
Sasa ndugu yangu, unajua saa nyingine hata unapokuwa unaenda kuua mbu hauwezi ukasema kwamba utumie gobole. Umeshanielewa. Kwa hiyo mtu kama Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye hakupata nafasi nyingi sana kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, na vile vile kuna baadhi ya mechi za ligi kuu ambazo anakuwa anaingia kwenye dakika 10 zile za mwishoni, lakini kama unakumbuka kwenye mechi nadhani kama tatu kabla ya mechi na MC Alger, Clatous Chota Chama aliumia. Kwa baada ya kuumia na hata kuelekea kwenye ile mechi ya MC Alger bado alikuwa hajapona vizuri, na hata leo hii alikuwa hajapona vizuri, ndio maana kwenye sababu kumuona. Na lakini pia hata kama Chama angekuwepo, kama angekuwa yuko timamu kiakili na kimwili, basi angeweza kupata nafasi, lakini sio mchezaji wa mechi hizi. Na ndio maana nimekwambia mwanzoni watu kama kina Shehan ambao wapate nafasi, watu kama kina Mkude ambao namuheshimu sana legend, lakini kwenye game kama hizi at least wale ambao wapate sana nafasi, basi ni vizuri pia wakapata nafasi. Kwa mtu kama Chama, Chama ni levels nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye mpaka sasa hivi kuna watu ambao waliondoka huko kwao mpaka leo hii bado hawapati usingizi kuhusu Chama kuondoka. Unajua kuachwa ni shida sana, ukiachwa kubali kuachika.
Shukrani sana bro.
Nashukuru.